Yaani Mr. Nyanga nishapiga naye komedia nzuri sana, naye iko fresh.
Yupo vizuri.
Kama kawaida. Tunafahamiana mitaa mitaa ya kati. Ndio. Yaani nilienda VE.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mtangazaji wako anaitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master utakuwa hujakosea bwana, au vipi? Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimewasogezea mzee wangu hapa, au vipi? Watu walioko Mambele na watu walioko hapa nyumbani kwetu. Wakimwona tu mzee wangu, yes, kwa yote ule ambaye aliwahi kuishi hapa Checheni wanamjua vizuri kabisa kindaki ndaki mzee wangu hapa, ila watoto ambao wamezaliwa 2000 na ngapi hapa watupishe kwanza, kwa sababu hawamjui mzee wetu au vipi? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa Benety Media. Na niko na mzee wangu, tutaongea mengi tu ya zamani na mpaka sasa hivi, au vipi? Behind camera niko na director Zege. Jambo mzee.
Salama, mambo vipi?
Safi.
Upo?
Nipo mzee wangu.
Naona leo mnakuja kunitembelea.
Ya, tunakuja kutembelea kabisa.
Haya, niambie sasa taarifa.
Ya, za siku nyingi kwanza mzee wangu.
Ah, nzuri.
Nzuri.
Ndio.
Kabisa. Ya, ngoja kwanza nianzie hapa kwa wale watoto ambao wamezaliwa 2000 na kati hapo ambao hawakuwapenda hawakujui.
Ndio.
Ningependa uambie ulikuwa unaitwa nani kipindi hicho. Hata mimi kipindi hicho nilikuwa naangalia vitu vyako lakini nilikuwa bado mdogo sana.
Haya, mimi naitwa Kingwendu. Henu henu hiha. Kwa raha zangu.
Hey, au sio?
Ndio.
Nakubali sana mzee wangu.
Asante.
Sawa, na ningependa tuanzie hapa mzee wangu. Tungependa kujua mzee wangu Kingwendu, mpaka sasa hivi una mke au una watoto wangapi, vitu kama na hivyo?
Yaani mimi nina familia.
Familia.
Nina mke wa kwanza, nina watoto naye 9.
Ndio.
Wa pili nina watoto wawili wa hai na mwingine mmoja haikuja fariki kwenye tumbo.
Ndio. Pole sana mzee wangu.
Ndio, nimeshapoa.
Ndio. Ya, na ningependa kuzungumzia kwa watoto wao wako hapo wote 9. Labda wa kiume ni wangapi, wana wa kike ni wangapi?
Yaani wa kiume ni 7. Wa kike ni 3.
Ndio.
Ndio.
Ndio kabisa mzee wangu. Ya, na tuzungumzie mpaka sasa hivi maisha kwanza unaonaje mzee wangu?
Yaani mimi kwa sasa hivi maisha ni magumu. Yaani nasota kwa kuwaroze mchicha. Ndio.
Ya, labda kwa wale wote ambao walikuwa wanapenda kazi zako zile za kuigiza mzee wangu, labda una lolote unaweza ukawaambia kuhusiana na situation ya maisha ambayo unaishi mpaka sasa hivi?
Yaani wenzio wafanya kazi, yaani wananibagua.
Wanakubagua.
Ndio.
Ya, labda ni kitu gani ambacho unaona wanakubagua? Ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka wale wenzako ambao ulikuwa unafanya nao kazi au makomedian ambao sasa hivi wanafanya kazi wanakubagua mzee wangu?
Yaani wakina Nepa Nepa, yaani tulifanya nao kazi sana lakini wananibagua. Unasikia? Yaani mtu akishaenda Ulaya, yaani sisi kwenye ploti ya huku, wale wanatusahau kabisa.
Ndio kabisa. Ya, labda ungependa siku moja wakiona interview hapa wakusaidie mzee wangu bwana.
Yaani heo waende kule, yaani waniposti.
Wakuposti.
Ehe.
Ndio.
Yaani mimi nipate management.
Management.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi mzee wangu ukipata management unaweza ukaendelea na kazi zako zile ambazo ulikuwa unazifanya?
Ndio, kama kawaida.
Kama kawaida.
Kipaji ninacho.
Ndio.
Ndio.
Hata na mimi nakiona mzee wangu. Sawa bana, hii hapa ni Benety Media au vipi? Mzee wangu anakuambia kuwa kipaji kipo bwana, na kama unaweza kuwa na support yoyote ile ya kumsupport mzee naye afungue mitandao ya kijamii ili aendeleze kipaji hichi hapa. Msapoti mzee bwana. Siku zote Waswahili wanakuambia ng'ombe hazeeki maini, na kama unavyoona kipaji kipo, na mzee anakuambia kuna kazi ndogo ndogo ambazo anajishughulisha, lakini kama unaweza ukamsupport kwa kuunga mkono ili apate kazi yote ile ambayo inaweza kuwa inamuingizia kipato kuhusiana na familia ambayo ashakuwa nayo kubwa, inaweza kuwa ni vizuri sana wewe mtazamaji wa Benety Media ambayo uko hapa Checheni na ambao uko Mambele, au sio? Ya, na ningependa tuzungumzie kindaki ndaki. Labda ni vitu gani ambavyo vilipelekea wewe usiendelee kufanya kazi zako zile, ukaamua hivi nimeacha kabisa, au tuzungumzie tu ni management ndio ilikufelisha mpaka inatuma usiendelee kufanya kazi zako?
Yaani ni management.
Management.
Yaani mimi nikishatumika kazi, yaani wanachukua hela wanatumia.
Yaani hata tusaidie mwenzio hawaleti hizo hela. Na ndio maana nikaambia hamna, mimi na nyie tumeshana. Hata nishughulikie za kwangu, kazi zangu za mikono.
Ndio.
Kwa sasa hivi napanda nyanya maji kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndiyo.
Ya, na mpaka tuzungumzie zamani mzee wangu. Kipindi kile unafanya kazi na kina Nepa Nepa na watu wengine na makomedian wengine ambao siwajui mimi kwa sababu kipindi kile nilikuwa ni mtoto. Ulikuwa nahisi walikuwa nakuzidi au ulikuwa unawapiga hatua kabisa mbele?
Mimi niko nawapiga mbele hatua nyingi.
Nyingi sana.
Ehe, mashabiki kibao kama kawaida. Faraha zangu. Henu, henu.
Nakubali sana mzee wangu.
Ndiyo.
Ya, na tuzungumzie mpaka sasa hivi kuhusiana na comedian hizi ambazo watoto wa 2000 sasa hivi wanazitoa. Labda unaona ni tofauti gani ambao upo comedian zenu zile za zamani na hizi za sasa?
Yaani mbuzi haizeeki maini, unasikia?
Ndio.
Ni madogodogo, yani hamuongei chochote. Sisi majinga. Ehe, sisi majangari.
Majangari, ma legend.
Marije ni marihiha.
Ndio mlikuwa mnafanya vitu vya kueleweka kabisa.
Ndiyo.
Labda tuzungumzie zamani kwa comedian ambao ulikuwa zifanya zamani na sasa hivi, au sio? Nyie ndo mlikuwa mnawapiga hatua mbele, mlikuwa mmeimprove vitu vingi mbele, au wewe sasa hivi ndo ameimprove vitu mbele zaidi?
Yaani sisi wa mbele hatukukuwa eti management tupate mtandaoni, hamna. Tulikuwa tunachezea humu humu kempu, vinaishia kwenye kempu.
Kwenye game.
Lakini kwa sasa hivi ehe, nyi madogo ndio mnaongoza kidogo. Juzi mshapata management, kamera kubwa, yani mnarusha mtandaoni. Ehe, hapo mlikuwa tuzidia kidogo kidogo.
Kidogo. Sasa hivi wamewazidia kidogo kwa sababu digitali kidogo ya teknolojia imeenda mbele zaidi.
Ehe. Ndiyo.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo, au sio mzee wangu? Unahisi kipindi hichi hapa ambacho ni cha 2000 na hii comedian ambazo watoto wa 2000 sasa hivi wanazifanya au madogo wa comedian, au sio? Ingekuwa na wewe ndo ambao mpaka sasa hivi unafanya kazi, unahisi kuna dogo wote yule ambaye angekuingilia?
Hamna. Yaani ningepiga bao kama kawaida. Hata mimi sasa hivi napiga bao.
Unapiga bao.
Ndiyo.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo. Kwa sasa hivi ukisema uchague dogo wote yule ambaye unaweza ukafanya naye kazi, kwa sababu sasa hivi pana makomedian wengi hapa. Dogo wote yule ambaye unaweza ukafanya naye kazi na ukaona kabisa kazi zikaenda, unaweza ukamchagua nani?
Mimi yaani dogo, nina dogo langu, mtoto wangu. Ehe, anajua kama nishafunza mtoto. Ehe.
Yeye naye anafanya kazi vizuri.
Vizuri sana.
Ndio. Ya, na hapa kuna Mama Zuu ndo ambaye comedian sasa hivi anashikilia kambi pamoja na Gatuso Anyanga pana Chiba Samaki, na kuna dogo mpya ambaye siku hizi anaitwa Popi. Amekuja vizuri sana. Kati ya hao wanne hapa au wadogo wanne, wewe umekuwa jaji pale, wanakuambia chagua bora zaidi ya hao wanne wote hapo, unaweza kumchagua nani?
Yaani Mr. Nyanga nishapiga naye komedia nzuri sana, naye iko fresh.
Yupo vizuri.
Kama kawaida. Tunafahamiana mitaa ya kati. Ndio.
Ndio. Ya, na zamani turudi tena zamani kidogo mzee wangu, au sio? Zamani kuna makomedian walikuwa ni wengi zaidi. Unahisi kipindi kile cha zamani wangekuwa wanatoa tunzo za ukomedian. Hivi huyu amefanya vizuri apewe tunzo. Unahisi ungechukua tunzo ngapi?
Yaani mimi kipindi tuipiga matunzo, yaani mimi ningechukua karibuni tunzo 20.
Ndio. Kwa sababu ulikuwa unapiga hatua sana.
Hatua.
Yeah. Na kipindi hicho ulikuwa na mashabiki wengi kabisa, mpaka mimi kipindi cha utotoni mwangu mimi nilikuwa shabiki yako mzee wangu.
Ndiyo, kama kawaida. Ushawahi kuingia kwenye gunia na ukafungwa kama mkaa?
Hapana. Hapana.
Lakini mimi uwezo ninao.
Huo uwezo unao.
Ndiyo.
Ndio kabisa. Ya, na tuzungumzie huko huko zamani au vipi mzee wangu? Kuna watu ambao makomedian ambao siwajui, labda mpaka sasa hivi unawaona wanafanya kazi, wale ambao wa kipindi kile ambacho wewe unafanya kazi mpaka sasa hivi bado wapo mkambini?
Yaani wachache.
Ni wachache.
Wengi washaenda Ulaya.
Ndio.
Ndiyo.
Ya, na labda naweza nikawafahamu kwa majina au wachache ambao ulifanya nao comedian kipindi cha zamani.
Ndiyo.
Ya.
Yanga Zezo, Yanga Zebra. Ehe.
Ya.
Chance. Ndiyo.
Ya, mpaka sasa hivi waga unawasiliana nao au mkikutana tu waga mnapiga story vizuri?
Yaani mimi sijakuwa na simu kubwa, yaani sielewani nayo sababu mimi sina simu kubwa.
Una simu kubwa.
Ndiyo.
Ya, lakini ukipata simu kubwa hapo mawasiliano yao nini na kuwashawishi labda mrudi kufanya comedian, unaweza ukafanya vitu kama na hivyo
Ndiyo, kama kawaida.
kama kawaida.
Asante.
Nakubali sana mzee wangu. Ya, na tuzungumzie mpaka sasa hivi mzee wangu. Sasa hivi zamani na tunaelewa kulikuwa mziki.
Mzuri tu ambao watu walikuwa naimba na wasanii wa hapa walikuwa naimba. Labda zamani kuna mwanamuziki gani ambao ulikuwa unamkubali kabisa unasema udogo akiimba na appreciate. Labda alikuwa ni mwanamuziki gani?
Yaani humu kambini?
Humu kambini.
Huyu dogo nani? Huyu mwenyewe alivuma vuma, huyu mjukuu wa Shim Uma nani huyu? Nani?
Ni hao vijana wa siku hizi.
Nani huyu jamaa?
Mpaka umkumbuke tena au nikutajitajie majina labda unaweza kumfahamu. Sasa hivi hapa kuna msanii ambaye anaitwa Nyago, kuna Folo.
Huyo huyo Folo.
Folo.
Ehe. Ule dogo naye anajitahidi vizuri.
Anajitahidi vizuri.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ukisema eti mzee wangu hapo umepewa tunzo kabisa ya kugawa. Pale kuna Nyago, pale kuna Folo, pana Piboi wote washindaga Marekani, lakini pana wasanii mbalimbali kabisa pale. Ukipewa tunzo ya kugawa unaweza kumgawia nani?
Folo.
Folo.
Ndio.
Kwa sababu gani Folo?
Yaani Folo ananifurahisha kama kawaida. Mimi na yeye damu inaendana.
Damu inaendana.
Ndio.
Ya, labda ushawahi kuzungumza naye ukamwambia kwa sababu udogo, kwa sababu waga nakukubali. Na mimi naye niliwahi kuwa comedian kabisa. Nitafutie management ili na mimi niendeleze kipaji changu ambacho siku zote Waswahili wanasemaga ng'ombe azeki maini. Labda ushawahi kuongea naye vitu kama na hivyo au vipi?
Amna, kusalimiana tu.
Kusalimiana. Nakubali sana mzee wangu. Ya, labda una lolote ile ambayo unaweza kuwashauri ma comedian wa hapa nyumbani kwetu kwa comedian ambazo wanazifanya. Kwa upande wako unaona wapunguze kipi au waongeze kipi ili comedian wafanye kama ambavyo mlikuwa mnafanya zamani?
Yaani kamera kwanza ziwe nyingi.
Ziwe nyingi.
Ehe, na watembelea wasanii katika kempu. Huyu mtu anazubazubaa. Yaani mwenyewe mnamtembelea, mbona vipi? Haonekani mtandaoni? Yaani mnakuwa tutembelea kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndio.
Ya kipindi kile pale idea zile zako ambazo ulikuwa unazifanya mara nyingi ulikuwa unafanya idea za aina gani kwanza? Kwa sababu kipindi kile nikikumbuka vizuri kuna kaptula yako ambayo ulikuwa penda kuvaa hivi, afu kuna kashati kako ka juu ambako ulikuwa penda kavaa, na zile pale waga tunaziita ndo silaha zile za mwanajeshi ambayo ni logo ya mzee wetu Kingwendu. Vipi mpaka sasa hivi mavazi yale yapo au vipi?
Yapo.
Yapo.
Ndio.
Waga anasubiri siku zote, siku yote ile ambayo mzee wetu anaweza akapata management akafanya tena kazi.
Ndio.
Ya, na nizungumzie hapo hapo kwa macomedian wa sasa hivi. Kama unavyowaona, ushasema ushawahi kufanya comedian na Gatuso Wanyanga, basi na kuna wengine wengine. Wafanye nini ili wafanye kama comedian ambazo mlikuwa mnazifanya zamani?
Yaani comedy za vichekesho.
Ndio.
Ndio.
Na comedy za vichekesho waga zinaomba nini ya sasa sana? Waga zinaomba vitendo au maneno maneno?
Yaani maneno vichekesho tu, maneno maneno tu. Yaani watu wataona tu mecho, yaani unachekesha wetu kama kawaida. Hiha, kwa raha zangu.
Ndio.
Ona madogo amecheka.
Naona Kipaji bado kipo mzee wangu.
Ehe, kama kawaida. Kipo, Ndio.
Nakubali sana. Ya, na comedian za zamani au vipi? Kipindi kile mlikuwa mnatumia utaalamu gani ili iwafikie watu mtaani wajue huyu hapa comedian? Mlikuwa mnafanya jinsi gani ambavyo mlikuwa mnafanya mpaka comedian zifikie watu waseme huyu hapa comedian?
Yaani tulikuwa tunapeleka kwenye studio.
Ndio.
Ehe, tunawapa kwenye studio wanasambaza. Ehe.
Ndio kilitoa kwa ambacho mnakifanya zamani.
Ndio.
Ila sasa hivi makamera yapo bwana. Sasa hivi kama vile tulivyokutembelea mzee wangu hapa nini, hata Mungu akibless siku moja moja, watazamaji wa Benety Media wametoa support yote ile kwako kuhusiana na kipaji chako kiendeleze mzee wangu. Hatuwezi kwanza kosa kuja kukurekodi siku moja moja hapa ili clip ziende mtandaoni mzee wangu bwana, uzidi kufanya kile ambacho Mungu amekupatia.
Yaani hamna tatizo. Yaani ndio tuchangamshe tu mwili usizeeke maini.
Usizeeke maini.
Ndio.
Ya sasa hivi makomedian sasa hivi wanasema kuwa wanaandika idea za comedy. Wanajua hapa nikitaka kwenda kuperform kwenye Bobiele nitaandika na niende nifanye hivi, au akikuwa wawili wataandika hivi, wataandika hivi, mimi nitakuwa kutupia maneno hivi, wengine anatupia maneno hivi, huyu anatupia maneno hivi, ili mradi pale tubonge pale ku Bobiele. Labda zamani nayo mlikuwa mnatumia mbinu hizo au vipi?
Hizo hizo. Yaani unatumia mwenzako maneno na anakutumia maneno, yaani vinaendana.
Vinaendana.
Ndio.
Labda ni sehemu gani ambayo yote uliwahi kwenda kuperform kabisa mzee wangu, kipindi cha unafanya comedy yako afu ukainua mashabiki sana?
Yaani nilienda VE bo, yaani ki Mvugwe.
Mpaka Mvugwe ulipiga
Mpaka Mvugwe. Yaani Mvugwe wananifahamu sana.
wanakubali
Wananibali, yani nakwambia ni balaa.
ni balaa. Ya, na kipindi kile mzee wangu vipi ulikuwa unafanya comedian, labda kuna tukio yote ile ambalo wewe kukutokeaga ukasema ah, mimi kisema kweli mimi Kingwendu kwa tukio ile ambalo limenitokea mimi na hivi comedian basi kabisa sitaendelea navyo, labda ni tukio gani hiyo?
Yaani mimi kwenye tukio ya comedian, yani sijapata tukio yoyote.
Hujapata tukio au kuwahi kupata changamoto yoyote ile ambayo iliwahi kukutokea ukasema ah, bwana nishagombana wenzangu sana kuhusiana na hichi kitu ambacho nilikuwa nifanya hapa, au nilibebana na mtu fulani kwa sababu kitu ambacho nifanya hapa na bisha zangu kabisa.
Ndio.
Hiyo situation ya kuwahi kutokea kipindi kile?
Amna.
Hamna kabisa.
Ndio.
Ya, labda una lolote ile ambayo unaweza ukawaambia tena watazamaji ambao wanatufuatilia kuhusiana na maisha yako mpaka sasa hivi ambavyo unaishi na kipaji chako, labda kuna ule uwezekano ambao ukiwezekana unaweza ukauendeleza au vipi? Una lolote ile ambayo unaweza ukawaambia?
Yaani mashabiki wengu, yaani wewe watizame mtandaoni tu wataona kitu kipya, kitu kinaendelea kama kawaida.
Kama kawaida bado upo mpaka sasa hivi, kipaji bado kipo mzee wangu kabisa.
Sipotei, nipo. Ndio. Kipo kinatembea kama kawaida na tazaa wengine.
Sasa wengine labda kipindi kile pale ambapo unafanya comedian mzee wangu, hakuna makomedian wote wale ambao waliwahi kupitiaga kwako, mfano kama vile wakaja, mzee wangu nataka utufundishe moja mbili tatu, labda hao makomedian hawakuwahi kuja kutokea na kukuomba kitu kama na hicho?
Ndio. Yaani mimi kuna mtu shafunza comedian.
Ndio.
Ehe, kwa sasa hivi naye aisha kuwa mwalimu.
Ashakuwa mwalimu.
Ndio.
Tuzungumzie hapo wale ambao wafunza zamani, sio sasa hivi, zamani.
Ndio.
Labda uliwahi kufunza wanafunzi wangapi comedian?
Yaani watano.
Watano.
Ndio.
Ya, na tunaelewa mzee wangu bwana, kama ulivyosema hapo, kipaji hakipotei, comedian ni ule ule kabisa. Tukiangalia sasa hivi hapa nyumbani kwetu pana makomedian wengi sana. Tunaweza tukawalinganisha na wewe kuhusiana na talent yao ambao wanaonyesha kama ambavyo ulikuwa unaonyesha zamani
Umo kambini.
humu kambini.
Yaani kidogo Mr. Nyanga. Ehe.
Huyo ndo dogo kidogo ambaye unamwona talent yake imekaa kama vile ambavyo wewe ulikuwa zamani kabisa.
Ndio.
Nakubali sana mzee wangu. Ya, neno lote la kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia na vile vile neno lote la kuambia wale wote ambao walikuwa wanapenda vitu vyako mpaka sasa hivi hawavioni, labda kuna lolote ambalo unaweza ukachangisha kuhusiana na wewe uendeleze na vitu vyako hivyo.
Yaani watazamaji wangu, mashabiki wangu, yaani nyie tulieni tu, mtaifurahia jiji. Ehe, kama kawaida nipo tu.
Ndio. Ya, lakini kuna kitu ulisahau, uliniambia kuwa hauna simu. Wazungumza nao kuhusiana na hichi ambacho ulizungumza hapa kuwa moja kati ya kitu ambacho kingine waga kinataka kufelisha sana ni upande wa simu, hauna simu. Labda una lolote ambalo unaweza kuambia kuhusiana na situation hii hapa?
Yaani wale watazamaji wangu, washabiki wangu, yaani naomba tuwanitizamie tu simu, tuone wasiliana kwenye kamera, ehe, na kwenye simu kama kawaida.
Ndio. Kama kawaida.
Ndio.
Yeah. Nakubali sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante sana. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master utakuwa hujakosea. Na leo bwana nilikuwa na mzee wangu Kingwendu na hisi mlifurahi sana kusikia sauti yake kwa sababu ni miaka mingi sana. Na leo niamua nije nimtembelee mzee wangu tudadisi kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwetu na kuhusiana na upande wa comedian, kwa sababu ukisikia makongo ya comedian, waanzilishi wa comedian hapa nyumbani kwetu, mzee wangu alikuwepo bwana, anakuambia na wengine na wengine ambao washatangulia Marekani, lakini vile vile wanashindwa kumshika mzee wangu mkono bwana, alikuwa ni marafiki zake sana, au kwa sababu zamani alikuwa anawapiga teke eh? Mshikeni mzee wangu bwana, anakwambia. Na kingine anakwambia hana simu kubwa. Yote yule ambaye anaweza kaguswa na interview hapa amnunulie mzee simu kubwa, ili mradi ye naye azidi kupiga comedian, azidi kupiga baadhi ya vitu mbalimbali vya kumuingizia kipato, aweze kulisha familia. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Behind camera niko na director Zige na sina mengi ya ziada.